Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Mpango anatarajiwa kufanya ziara ya siku mbili mkoani Tanga kwa lengo la kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzindua michuano ya shirikisho la michezo na mashirika ya umma, taasisi na makampuni binafsi mwishoni mwa wiki hii. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omary Mgumba wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema miongoni mwa shughuli zitakazofanywa na kiongozi huyo ni pamoja na kuzindua mashindano ya SHIMMUTA pamoja na kukagua ujenzi wa bandari ya Tanga.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga na kwa niaba ya serikali ya mkoa, naomba kuutangazia umma na wananchi wa mkoa wa Tanga kuwa Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa na ziara ya siku mbili katika mkoa wetu wa Tanga kuanzia tarehe 19 kesho, yani mwezi wa 11 na tarehe 20 mwezi wa 11 2022. Tunatarajia kumpokea kiongozi wetu huyu hiyo siku ya tarehe 19 majira ya asubuhi, muda wa saa 4 katika eneo la Mkata wilayani Handeni. Baada ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais atafanya shughuli mbalimbali katika mkoa wetu wa Tanga. Kubwa linalomleta anakuja kuzindua mashindano ya michezo ya mashirika binafsi na taasisi zake yanayofanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Tanga, yani SHIMMUTA. Mheshimiwa Makamu wa Rais atasalimia wananchi wa Mkata kama nilivyosema awali, lakini mbili, atakagua mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Chaturu katika halmashauri ya Muheza. Jambo la tatu, atakagua pia maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa awamu ya kwanza na ya pili ya uboreshaji wa bandari yetu. Kwa hiyo atafika bandarini kukagua mradi ule mkubwa wa upanuzi na uboreshaji wa bandari yetu ya Tanga, ambao mradi ule ulikuwa uko awamu mbili. Awamu ya kwanza ushakamilika 100% na awamu ya pili umekamilika 80%.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Mgumba akawataka wananchi wa mkoa huo hasa eneo la Mkata na Handeni kujitokeza kwa wingi kumpokea kiongozi huyo.
Kama mnavyokumbuka, mkiona kwamba katika ziara hii makamu wa rais kwamba ana mkutano mmoja tu wa kusalimia wananchi pale Mkata, ni kwa sababu amekuja kwa jambo mahususi kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano ya SHIMMUTA. Lakini baada ya hapo atafanya ziara rasmi sasa ya kuja kutembelea mkoa wetu wa Tanga na wilaya zake. Ndio atakwenda kutembelea miradi mingi zaidi na kuongea na wananchi wengi zaidi huko huko wilayani. Kwa hiyo wananchi wa Mkata na Handeni tumepata bahati kubwa. Kwa niaba ya serikali na viongozi wenzangu, nichukue nafasi hii tujitokeze kwa wingi pale Mkata kesho asubuhi saa 4 ili tuweze kumlaki na kumpokea kiongozi wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango.
Pasco Mtika, Tanga TV Online.